Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utabadilika, maisha yatabadilika. Yatabadilika, hautakuwa kama jinsi ulivyokuwa jana. Maisha yako yatabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni maji ya uzima. Unapompokea Kristo, kunakuwa mabadiliko ndani ya maisha yako. Unaishi na amani, unakuwa na furaha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utakuwa na sababu yoyote ya kumfanyia kazi. Unapompokea hakuna sababu yoyote. Hakuna sababu wapendwa. Hakuna sababu mbele ya Kristo ya kwamba kulikuwa store, ya kwamba kuna hiki na hakuna sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile ambacho kiko ndani yako kitakufanya usiwe na sababu. Una uzima, umekunywa maji ya uzima yako ndani mwako, utakuwa na hamu ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni maji ya uzima. Yesu ni maji ya uzima, tena uzima wa milele.
Amen.
Uzima wa milele. Hata ukifa leo ukiwa ndani ya Yesu Kristo bado haujakufa, umelala. Kuna siku utasimama na utaishi tena, utaurithi ufalme wa milele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunaimba utawale maisha yetu, tawala vitu vyote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, kuna vitu ambavyo vinapita katika dunia, vingine tunashangaa, lakini msishangae, ni nyakati. Mhubiri wa wiki jana alisema ukomboe muda, komboa muda wako, hakuna time tena, hakuna kabisa. Yesu yu mlangoni, wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu yu mlangoni.
Amen.
Maranatha, Bwana Yesu anakuja. Bwana anataka kuja kuchukua walio wake, na atachukua wale ambao wako tayari, wale ambao wameosha mavazi yao na damu ya mwana kondoo, wale ndio wataondoka na yeye.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tuingie katika safina ya Kristo pamoja na watoto wetu. Tuingie na watoto wetu na waume zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, hakuna faida kupewa ulimwengu mzima na ukose mbingu. Hakuna faida.
Amen.
Hakuna faida. Hakuna faida. Hakuna faida. Hakuna faida. Hakuna faida. Upewe ulimwengu mzima na ukose mbingu. Hakuna faida. Hakuna faida. Tena nasema hakuna faida. Hakuna faida. Hakuna faida. Hakuna faida. Upewe hivi vyote ambavyo unavyoviona vinapendeza na siku moja usione mbingu. Mpendwa, hakuna faida. Hakuna faida, kwa sababu watu watalia na kusaga meno. Siku ile i karibu, siku ile iko karibu. Yesu anagonga mlango. Yesu anagonga mlango. Yesu anagonga mlango.
Amen.
Komboa muda wako. Komboa muda wako, ni wakati wa neema. Yesu yuko katika kiti cha neema, anahitaji yeyote ambaye anayemwamini apate kutembea kulingana na matakwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke akasema, nimekutanana na mwanaume ambaye ameniambia vyangu vyote, na nikaacha mtungi wa umalaya, nikaacha mtungi wa kuchukua wanaume wa wengine, nimeacha mtungi wa kuteta, nimeacha mtungi wa umbaraga, vyote nimeviacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo, kwa sababu mimi nitawapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 21. Ufunuo wa Yohana 21. Tuanze huku sura ya kwanza. Soma Ufunuo wa Yohana 21.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana sura ile 21 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
maana mbingu za kwanza na nchi ya
kwa maana hizi za kwanza zimetoweka tayari.
zimekwisha pita, wala hapana habari tena. Naam, nikaona mji ule mtakatifu
Nikaona mji ule mtakatifu unatoka wapi?
Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni kwa Mungu,
Oh Yesu, utashuka toka mbinguni, uko tayari kama bibi harusi anavyosubiri bwana harusi.
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikasema, tazama, maskini ya Mungu ni pamoja na mwanadamu,
Nikasikia sauti mimi Yohana.